Naam, kama bado hujasubscribe na kukumbusha usisahau kusubscribe katika channel yako pendwa ya Tiba za Asili. Naam, leo kwa mara nyingine tena tuendelee na darasa la tiba za asili. Leo tufahamu jinsi ya kurudisha mpenzi au jinsi ya kumtuliza mpenzi pia kwa kutumia hicho kibatari. Maanisha kibatari hicho ndio utachotumia kuchoma dawa zako. Mfano, unaweza ukatafuta dawa inayoitwa mlipu, au unaweza ukaenda kununua katika duka la dawa za asili, huwa inapatikana. Ukishaenda kuinunua dawa hiyo, basi utaichota kidogo, utakuwa unaitia hapo kwenye huo moto wa kibatari kwa manuizo husika, kwa kuanza kutaja jina lako kwamba mimi fulani ni fulani, ni ana dhumuni yangu ya kutumia dawa hii, we mlipu ni mvuto wa mapenzi, nami nakutumia mti wewe kwa lengo la kumvuta fulani ni fulani, avutike, anipende, ashawishike, wala asile wala asinywe wala asifanye chochote, awe ananifikiria mie popote alipo, na inue simu yake aweze kunitafuta kwanza. Sasa basi unafanya hivyo, na ukishafanya hivyo upaswe kumtafuta, na yeye ndo atakutafuta wewe na kukuomba msamaha. Yapita yamepita, na mambo yatakuwa mazuri zaidi. Pia vile vile unaweza ukatumia hiyo kwa lengo kwa wale ambao utakuta wanamtaka mwanamke, lakini mwanamke bado anazidi kung'ang'ana na misimamo yake ile, au kuna wanawake wengine utakuta wanataka mwanaume lakini mwanaume haeleweki. Basi kitu kikubwa ni majina yake tu, ukiyafahamu basi unawasha kibatari chako, unaichota dawa hiyo ya mlipu kidogo tu unatia hapo kwenye kibatari inapowaka kwa munuizo husika, kwa kuanza kutaja jina lako kama nilivyonuiza hapo. Pia vile vile katika kipengele cha kumtuliza mtu, yani kutuliza makelele katika ndoa, kwa sababu ndoa zingine zinakuwa na makelele, basi vile vile unaweza tu ukachota usembe huo wa mlipu kidogo tu ukatumia kutia katika hiyo kibatari kidogo kidogo kwa manuizo husika, kwa kusema mimi fulani bini fulani ni ana madhumuni yangu ya kutumia dawa hii, we mlipu ni mvuto wa mapenzi, nami nakutumia mti wewe au nakutumia dawa wewe kwa lengo la kumtuliza fulani bini fulani, atulizike, anisikilize, awe mwelewa, vitu kama hivyo. Unakuwa unaiachia mdogo mdogo bidhaa, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mambo yatakuwa mazuri zaidi. Pia vile vile unaweza ukatumia kama mvuto wa biashara, kwa sababu mivuto yote ya mapenzi ni mivuto ya biashara pia. Ni dawa hiyo hiyo, inamaanisha dawa hiyo hiyo ya mvuto wa mapenzi pia inaufanya kazi kama mvuto wa biashara kwa upande wa pili. Kwa hiyo katika masuala ya biashara unatumia tu hivyo hivyo, chota kidogo unaitia kwenye kibatari hiko kwa kutaja majina yako, kisha utataja makusudio yako. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mambo yatakuwa mazuri zaidi. Kwa kawaida dawa hiyo huwa inatumiwa asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7, lakini inategemea na mwili wako uko vipi. Inamaanisha kama mwili wako hauna nuksi mikosi, unaweza ukatumia siku 2 mambo yakawa mazuri, siku 3, siku 1 au wengine mara moja, na mambo yakawa mazuri zaidi. Na pia nisaidieni kushare video hii kwa lengo la kusaidia watu mbalimbali waweze kujifunza zaidi. Unaweza ukashare katika magrupu ya tiba za asili, pia WhatsApp na kadhalika. Asante sana, tukutane kwa darasa mengine yajayo.